Asante sana. Kwa kweli, kwa mimi binafsi SWALEH JUMA MSENE nazungumzia miaka yangu 5 kwa mafanikio makubwa sana. Mwanzo kabisa namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu ametusapoti kilio cha Wananyarugusu ambacho kimsingi kilikuwa ni kituo cha afya, na kwa sababu miundombinu ya majengo matano imeshakamilika, bado hatua ndogo tu ya mashimo ya maji taka, natumaini tutakuwa tumepata mafanikio makubwa sana. Sio hivyo tu, hata hizi zahanati ambazo zimejengwa na zimeshawezekwa tayari na shughuli zinaendelea na hatua ya umaliziaji, basi nahesabu kama mafanikio makubwa sana kwa kata ya Nyarugusu. Na hatukuwa na sekondari ya pili, sasa hivi tumeshaijenga na tumeshaanza kupokea mbao kutoka halmashauri kwa ajili ya kupaua majengo yote hayo ambayo yameshajengwa kwa ajili ya sekondari ya pili, na hesabu ni mafanikio makubwa sana kwangu. Swala la umeme, kwa sababu tayari nimeshalizungumza kwa Mheshimiwa Waziri wa Nishati ambaye ni Dr. Kalemani. Hili limeshajibiwa tayari, lakini na lipo kwenye mpango mkakati wa REA awamu ya tatu. Kwa hiyo sina mashaka umeme utafika Nyarugusu, na kwa sababu tayari nguzo zimeshaanza kwenda mgodini, kwenye mgodi wa Stamico, sina mashaka kwamba hata hapa Nyarugusu pote maeneo ambayo hayajafikiwa na umeme yatafikiwa na umeme. Nilichokifanya hapa Nyarugusu ni kwamba nimeshawishi kwa wale watu wenye nafasi nzuri kifedha, wameshatoboa visima vyao, na visima hivi vimewasaidia sana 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 watu kwa ajili ya kupata maji ya uhakika na salama, kwa sababu vyanzo vingi Nyarugusu vimeshachafuliwa na maeneo ya na kazi za uchenjuaji wa madini au uchimbaji wa migodi. Kwa hiyo baada ya kutobolewa visima hivi virefu, basi tumekuwa tukipata maji tena kwa bei rahisi ya shilingi 100 na wananchi wanapata matumizi kwa uhakika. Naam, tunasubiri zaidi network ya maji kutoka Ziwa Victoria. Ikifika hapa tutamaliza tatizo la maji, kwani sasa hivi tunatumia maji ya visima virefu ambavyo vimetobolewa na watu binafsi. Barabara hii inayojulikana kwa jina la Kahama Bukoli Geita, barabara hii iko kwenye mpango wa kutengenezwa kwa lami. Sasa hata hivyo tunasubiri ni lini wataanza, ni swala la kukumbushwa zaidi na mbunge, na hatua zinaendelea kwa sababu tayari upembuzi yakinifu wa barabara hizi umeshakamilika. Asante sana kwa swali lako. Ni barabara za mitaani uongo mbaya zimechafuliwa chafuliwa sana na mvua kubwa zilinyesha, lakini nimejitahidi kuongea na wawekezaji. Mmoja amerekebisha barabara kutoka na kituo cha afya pale kuja stendi, ingawa haijakamilika vizuri, lakini pia nimeongea na meneja mitambo wa halmashauri ya wilaya ya Geita, ikapangiwa zamu ya kupewa greda kwa ajili ya kusafisha miundombinu ya barabara ya hapo Nyarugusu, na tayari tumeshatafuta hela kwa wawekezaji, imepatikana kama milioni 2 kwa ajili ya mafuta, kwa sababu kimsingi barabara za mitaani hazina bajeti kabisa halmashauri. Asante. Tunaishukuru serikali kwa sababu tumeshapokea zaidi ya milioni, tumepokea milioni 400 kwanza kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya, na baadaye tukapokea milioni 60 kwa ajili ya kununulia vifaa, ikiwa na maana ya vitanda, magodoro, vifaa tiba, na tukapokea pia milioni 50 katika sekondari ya Nyarugusu kwa ajili ya kumalizia madarasa mengine manne. Madarasa haya yamewekwa, yalikaziwa, yakawekewa aluminium, yakawekewa tiles, na kulipa mafundi waliokuwa wanafanya ile kazi pamoja na madawati yaliingizwa. Kuna hesabu zingine ambazo ni zaidi ya milioni 20 wamekopeshwa vikundi mbalimbali hapa Nyarugusu, na baadhi ya vikundi vingine vimesharejesha tayari hiyo mikopo. Alafu na TASAF pia wameshapokea hela kwa ajili ya kuboresha maisha ya watu walio kwenye mazingira magumu.
Tatu.
Asante sana. Ninachokijivunia zaidi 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 ni kwamba nimepewa ushirikiano mkubwa sana na wananchi wa kata hii ya Nyarugusu. Alafu pia wadau nimeshirikiana nao vizuri sana kwa namna ya kunisapoti katika shughuli nyingi sana za maendeleo. Ukizingatia hatua kubwa ya maendeleo ilifanyika hapa Nyarugusu, hakuna mtu aliye hatukuwasumbua sana wananchi kwa ajili ya kuwachangisha mchango. Kwa hiyo zaidi wadau wamejitoa wakachangia, na shughuli zote hizi zimefanyika zikaenda vizuri kupitia wadau na serikali pia kuchangia hesabu hiyo. Asante. Ikiwa nitapewa dhamana tena ya uongozi wa miaka mingine 5, dhamira yangu kubwa nahitaji kwanza nikamilishe haya miundombinu ya majengo ambayo tayari yameshajengwa ili yaanze kufanya kazi. Pili, tahakikisha pia tumeongeza visima vingine vya maji ili kusudi kuendelea kuboresha huduma ya maji. Na kitu kingine ambacho natakiwa Nikipe kipaumbele zaidi ni kwamba umeme pia uenee maeneo yote. Baada ya hicho, tahakikisha pia mji huu umepangwa katika utaratibu unaoeleweka kisheria na watu wameshaanza kupata hatimiliki zao kama ambavyo wameshaanza kupata, ili kusudi kila mtu anapokuwa amehitaji mkopo benki basi apate bila usumbufu wa aina yoyote ile.